Zaidi ya watu 600 wilayani Kondoa wamepatiwa huduma ya matibabu ya macho bure kutoka taasisi ya Mo Dewji Foundation, ikiwa ni kurudisha asilimia ya mapato kwa jamii. Zoezi hilo lililozinduliwa na mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamis Asmani Mkanachi. Huduma ya macho hiyo inaendelea kutolewa kwa siku 3 katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa iliyoko Bukulu. Akizungumza mwakilishi wa taasisi hiyo ya Mo Dewji Foundation, Elisha Mwakulasa, amesema imekuwa ni utaratibu wa taasisi hiyo kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya kwa jamii.
Leo hii Mo Dewji Foundation Trust Fund tupo hapa Kondoa, na ni kwa sababu licha ya kwamba Mo Dewji Foundation Trust Fund tunajishughulisha na huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama, lakini pia tunatoa scholarship kwenye upande wa watoto wa chuo, lakini pia tunahusika na program za afya, upatikanaji wa afya, na ndio kikubwa zaidi ambacho kimetuleta leo siku hii ya Kondoa. Na manake leo tunashughulika na utoaji wa huduma ya afya specifically kabisa tukijikita kwenye swala la macho. Manake leo hii hapa inachoendelea ni kwamba kuna masuala ya uchunguzi, tiba, lakini pia kuna upasuaji kwa wale watakaokutwa na matatizo ya mtoto wa jicho. Kwa ndio maana leo tupo hapa Kondoa. Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa kwa namba nadhani sasa hivi tumeshaanza kuexceed 600 kwa coupon ambazo zimegawiwa. Kwa wameshafika 600. Lakini tunachoshukuru ni kwamba tunaonaga hizi huduma za macho mara nyingi tana ukikaa ukiexpect unadhani labda ni pengine watakuja watu ambao wameenda umri mkubwa sana. Lakini tumekuwa na kundi kubwa sana la wanafunzi ambao wamekuja hapa na wamepata huduma wengi na wamewahi tena kurudi madarasani. Kwa tuna kundi la vijana, tuna kundi la umri wa rika kati, lakini pia tuna kundi kubwa la wazee.
Mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa Dr. Alpha Kulasa amebainisha vyanzo vinavyopelekea kupata matatizo ya macho ni pamoja na kukosa vitamin A, uvutaji wa sigara uliokithiri pamoja na kuugua ugonjwa wa sukari.
Watoto kwa tunawaona wengi wanakuwa wanakosa vitamins, hasa vitamin A ambayo inapelekea naona inaleta uoni hafifu, ambavyo vinapatikana kwa baadhi kwa vyakula ambavyo viko katikati ya maeneo yetu. Inawezekana wananchi pia kutokuvitumia, mojawapo ikiwa ni maini, ikiwa ni mayai, lakini pia na mazao ya maziwa. Pia uvutaji wa sigara unaleta shida ya macho pia. Ndio maana kunakuta kuna wazee wengi ambao wanafanya hizo operation za cataract.
Kwa upande wao, baadhi ya wagonjwa wa macho waliopata matibabu wameshukuru taasisi ya Mo Dewji Foundation kwa kuwafikia, huku wakiomba taasisi hiyo kuendeleza kutoa huduma hiyo za kijamii.
Mimi huduma niliyopata ni huduma ya dawa, kwa sababu miwani yangu kwa hapa haipatikani, lakini nimepata huduma ya dawa.
Aliyotuletea huduma hii mpaka kufika, mimi nikaona herufi leo. Mwenyezi Mungu aijaze hikma njema na apate jani bichi kwa usiku na mchana. Kuona mzee kama mimi miaka 79 nimepata hili na nimepata dawa, ingawa miwani sikupata, lakini dawa nimepata. Nimeambiwa hizi ikanionyesha kwenye herufi zile za dini ya Kiislamu na dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Jinsi nilivyoona hali halisi ni kwamba watu wengi wana matatizo ya macho kutokana na kutokupata huduma za wakati, na asilimia kubwa watu tunaumwa macho, pamoja na wengine kupata watoto wa macho, wengine wamelazwa na wengine wanafanyiwa operation. Kwa kweli hii taasisi tunaiombea kwa Mungu, na huyu bwana mwenye taasisi yake Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri. Na huduma hii tunaomba kwamba isiishie Kondoa au isiishie hapa Bukulu, waje na mjini Kondoa, bado watu wanahitaji huduma hizi kwa karibu kabisa.
Kutoka hapa Bukulu, mimi ni Niza Mafita.